Bado wanamichezo wanaendelea kutoa michango yao kuhusiana na janga hili la virusi vya CORONA. Inayo taarifa kutoka Italy kumuhusu Zlatan IBRAHIMOVIC ambaye amezindua kampeni yake. Karibu nikufahamishe ni kampeni gani ambayo Zlatan IBRAHIMOVIC ameizindua kufuatia janga hili la virusi vya CORONA. Time ya Sports, mimi naitwa Edmula SamMisago TV. Hakikisha unasalia nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia hakikisha unakuwa mwanafamilia wa DSTV pamoja na Vunja Bei. Hao ni watu ambao wanakufanya uwe na muonekano kwenye swala la mavazi. Moja kwa moja ninao taarifa kutoka nchini Italia ambapo Zlatan IBRAHIMOVIC amezindua kampeni ya kufadhili na kusaidia kupambana na janga la virusi vya CORONA. IBRAHIMOVIC amezindua mfuko rasmi wa kusaidia kupambana na virusi vya CORONA na ametoa wito kwa wachezaji wenzake kusaidia mapambano dhidi ya kupingana na virusi hivi. Mshambuliaji huyo kutoka katika klabu ya AC Milan ambayo inashiriki ligi kuu ya kandanda nchini humo Italian Serie A, ambayo pia ndio nchi ambayo imepata janga kubwa baada ya nchi ya China. Zlatan IBRAHIMOVIC kwa kutoa mchango wa euro 50,000 sawa na milioni 25 sawa na milioni 125.5 za Kitanzania. Kisha Zlatan IBRAHIMOVIC kupitia Instagram ameandika kuwa Italia daima imekuwa ikinipa sana, na katika wakati huu wa janga nataka kurudisha zaidi kwa nchi hii niipendayo. Moja kwa moja hiyo ni taarifa kutoka nchini Italia kumhusu mwanandinga huyu Zlatan IBRAHIMOVIC. Saa moja baada ya ujumbe huo IBRAHIMOVIC, mfuko uliongezeka mara mbili hadi kufikia euro 109,652 sawa na milioni 275 za Kitanzania. Na kama kawaida yake kulikuwa na mstari wa kibabe kutoka kwa mwamba Zlatan IBRAHIMOVIC akimalizia ujumbe wake kwa kusema, kumbuka, endapo virusi haviendi kwa Zlatan, Zlatan atakwenda kwa virusi. Hiyo ni moja kati ya kauli ambayo ameimaliza Zlatan IBRAHIMOVIC.